Wananchi na kuyaacha majukumu yote aliyokuwa akiwajibika kuyafanya, na ndio maana tumerejea uchaguzi huu. Kwa maana hiyo hatuna sababu ya kuweza kurejea kupepesa pepesa macho eti kumfikiria mtu ambaye alishakuwa diwani katika kata hii akaacha kwa makusudi, leo tena anarudi anaomba ridhaa ya wananchi ili awe tena diwani. Haya ni mambo ya kuchekesha, tusifanye makosa. Lakini ndugu zangu, wajibu wa kuweza kushiriki chaguzi za marudio, tumekuwa tukisema muda hautoshi, lakini baadhi ya watu wanafikiria labda kwa kuwa vyama vya upinzani maana yake ni kupinga na kukataa kila kinachosemwa na serikali. Hayo sio maneno ya kweli, wala tusiamini kitu kama hicho, na kuamini hivyo ni makosa makubwa sana. Leo kuna mambo ya msingi ambayo sisi kama wapinzani yanayowasibu wa Tanzania tunapata kuyasemea, na serikali inafika mahala inarekebisha baadhi ya utaratibu. Mfano mdogo tu, nimkaribishe mgombea ili aje kueleza nini atakuja kuwatumikia wananchi wa kata hii ya Vingunguti. Hivi karibuni kuna matukio mabaya, matumizi ya nguvu yaliyotumika na wanamgambo katika zoezi la kusimamia usafi wa mazingira, jambo ambalo sisi kama wanasiasa tulilipiga vita, tulilikemea na tulilizungumza katika vyombo vya habari mbalimbali na mitandao ya kijamii kwamba tukio hili linafaa kulaaniwa. Mmoja miongoni mwa Tanzania ambaye inaonekana eneo lake halikuwa safi amevamiwa na mwanamgambo, anapigwa kwa magongo kwa kiwango ambacho hata mwizi hapigwi namna hiyo. Ukitazama ile video, baada ya dakika mbili tatu tu machozi yanakutoka. Tukalisemea katika mikutano yetu, tukalisemea katika media mbalimbali. Leo imefika mahala mkuu wa mkoa anawaomba radhi wananchi, anawaomba radhi kwa sababu yeye hakubaliani na kitendo kile cha yule mgambo. Lakini kama hilo ilitosha, akatoa na maelekezo kama mgambo wajibu wao ni kusimamia sheria, anayekiuka sheria achukuliwe, apelekwe katika vyombo vya sheria, na sio kutumia nguvu kumwadhibu yule mwananchi aliyekosea. Sisi kama wapinzani, mambo mazuri kama haya kwamba kiongozi mwenye dhamana anaona ubaya wa tukio la vijana wake na kwa niaba yao anaomba radhi, tutaunga mkono, ni jambo zuri. Hatuwezi kupinga eti kwa sababu ni mkuu wa mkoa au ni kiongozi wa serikali. Sio wajibu wetu kama sisi wapinzani. Pale ambapo wanapokosea tutasema, pale ambapo wanapopatia tutasema. Waheshimiwa wananchi wa kata ya Vingunguti, uwanja huu ni wa diwani mtarajiwa ambaye mimi sina mashaka naye, tayari ameshapita. Kwa namna tunavyopita katika makazi ya wakazi wa eneo hili, kila mmoja anasema diwani wetu ni Mheshimiwa Hamadi Mwaziri Faki, Mheshimiwa diwani mtarajiwa ambaye tarehe 16 ya mwezi wa 9 tunakwenda kushangilia ushindi wa kuapishwa kwako. Njoo uzungumze na wananchi wa eneo hili. Na wenzetu wa usalama, kama kawaida, chama chetu ni chama ambacho kinatumia pia busara. Kwanza tunawashukuru kwa uwepo wenu, kwa sababu uwepo wenu unaweza kutusaidia mambo mengi. Miongoni mwa hayo, pale ambapo sisi kama wanasiasa tunateleza katika baadhi ya mambo, basi tunawataka radhi, twende sambamba.
Lakini ndugu zangu, katika utaratibu wa kuweka viongozi kwenye nchi yetu tumekubaliana kwamba nchi yetu viongozi wake, kwa maana wenye viti wa serikali za mitaa, madiwani, wabunge na rais, watapatikana kwa nguvu za wananchi. Tumekubaliana ile supreme power itatoka kwa wananchi wenyewe, na ndio maana leo mtu hata akijiuzuru huko, tunarudi tena kwa wananchi. Sasa wewe mwananchi ni wa thamani sana, na ndio maana leo unakuta tuko hapa tunapembelezana, tunaambiana, tunaelekezana, kwa sababu katika taifa hili kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ni kwamba uongozi wa kiserikali utawekwa na wananchi wenyewe kupitia majukwaa ya siasa. Kwa hiyo leo tuko hapa.
Ndugu zangu, tumerudi tena, tulitakiwa turudi hapa mwaka 2019 kwenye serikali za mitaa na mwaka 2020, yani 2020 kwenye uchaguzi mkuu. Na uchaguzi mkuu kazi yake ilikuwa moja tu, kumwangalia John Pombe Magufuli yale aliyotuahidi amefanya, kumwangalia Bwana Karua yale aliyotuahidi amefanya, na kumwangalia Uliwali aliyoondoka yale aliyotuahidi amefanya. Hiyo ndio ilikuwa jukumu. Tuna sisi tutafakari, aidha tuwaongeze muda wamalize au tuwaweke pembeni na tuchague watu wengine. Kwa hivyo ndugu zanguni, wewe ni wa thamani sana. Hata kama sisi tutazungumza na jukumu letu kuzungumza na wewe, maamuzi ni ya kwako mwenyewe. Tuna utaratibu mzuri wa Tanzania kuchagua vibovu halafu tunachekana, lakini matokeo ya kuchekana, matokeo ya kuchagua kibovu, kuna muda utakaa mwenyewe ukubaliani tuna hiyo hali, lakini mazingira yatakayokuzunguka mwenyewe unajua kwamba hili ni balaa. Leo ndugu zangu, maisha tuliyokuwa nayo, hali ngumu ya maisha tuliyokuwa nayo, hayachagui mwana CCM, hayachagui mwana CUF, hayachagui asiyekuwa na chama. Wote hali zetu zimekuwa ngumu. Kila mtu leo analalamika juu ya hali ngumu ya maisha. Tuliambiwa tuchague kutakuwa na kazi. Hapa kazi yenyewe anafanya mtu mmoja, watu wote tuko vijiweni. Mtu akiamka asubuhi anatafuta kidaftari chake kidogo kidogo, anaanza kubeti. Maisha ya kubeti, ndugu zangu, yatakupeleka wapi mtoto wa kiume?
Amekwambia hivi ili litoto ni mbaya ili
Nani katoka kwa maisha ya kubeti?
Unamaanisha hiyo
Tena kuna mtu bwana Matuko anabeti timu 12 mpaka timu za Mexico mtu anazijua. Anakwambia hapa ni kepu, hapa ndogo, ikao umeweka huku umekula hapo. Hakuna ndugu zangu, ni kubahatisha tu. Mwanaume anatakiwa ujulikane asubuhi katoka, anarudi saa fulani, akaenda kupumzika, akazungumza na familia. Leo hakuna ndugu zangu. Ukiona uko nyumbani basi mgonjwa, hali imekuwa tele. Nikuombeni basi, tarehe 16 tunahitaji tena kiti chetu pale kiko wazi manispaa ya Ilala. Tunahitaji kumweka mtu kutetea rasilimali za kata yetu ya Vingunguti. Ni jukumu letu la Vingunguti, sio nani anakuja na nini shilingi 2000 2,000 5,000, tunaanza tena kuongopewa ongopewa. Muda wa kuongopewa ndugu zangu haupo. Na sisi vyama vyetu hivi mnavyoviona, sisi tutawasitiri ninyi. Siku ambayo mtasema tunaiweka CCM pembeni, sisi tutakuwa tayari. Hatutafanya ndugu zanguni jambo ambalo litakuwa kinyume na utu wenu, kinyume na heshima zenu. Tutakusubirini kila mwaka, tutakuja tutakwambieni tu badilisheni mtu, lakini gari hapo ndio bovu. Sasa kama gari ndio bovu, hata dereva akija na leseni klasi A yale yale, kilichokuwepo ndio hiki ndugu zanguni. Hakuna dawa hospitali, elimu zilizokuwepo ndio hizo, elimu za matabaka wamegawanya. Kuna elimu za waliokuwa nacho na elimu za wasiokuwa nacho. Leo unakwenda kuna shule darasa moja watoto 21, mwalimu anamjua kila mtoto uwezo wake. Hizo ndio zinatoa hao wanaoitwa wenye akili. Halafu kuna shule zetu sisi sasa hivi mtakuja sijui nini, mwalimu mmoja anafundisha watoto 200. Yaani mwalimu anasaisha daftari mpaka 11 mara 11 ni 121, lakini mtoto 11 mara 11 miaka 11, mwalimu anaweka mema hapo, anaweka budi kabisa yake kinatoka. Watoto 200 anakaa nao watoto miezi 6, atajina mtoto akifanya nini wewe hivyo, mwalimu mjui mtoto, utajua hata mazingira yake atakufundisha kweli. Sasa hayo ndio sisi huku na shule zetu za kata, mwalimu anafundisha Kiingereza, hata yeye mwenyewe Kiingereza chenyewe hajui. This is noun. Noun is hivyo, mmeelewa hapo tayari? Mwalimu kishapanga kutoka pale mpaka pale, kapanga tayari. Ndio kinachotoa mtoto leo, unakuta hizo feli hapo, feli ya kibao. Mitihani yote atafanya Kiingereza isipokuwa wa Kiswahili. Amefundishwa na mwalimu ambaye Kiingereza chenyewe hajui. Huwezi kumkuta mtoto mwenye CCM yake humu Vingunguti, hawamo. Hao wana shule zao huko. Mtoto anajulikana kabisa, kabeba begi asubuhi anaingia, saa 4 atakunywa chai ya maziwa Mkate una blueberry kidogo na nini na vitu kama hivyo. Ikifika saa 6 saa 7 mtoto anakula, anaambiwa kuna magodoro, anaenda kupumzika. Saa 10 mtoto anakuja kuchukuliwa na gari mpaka mlangoni kwake. Hao ndio wenye CCM yao. Wewe na mimi ubalaa, mtoto saa 2 hajarudi na hujui utampata wapi. Unakwenda mwingine wa kiume kwenye banda la video, msichana hajarudi, huyu hajaanza mambo yake huyu. Unajiuliza wewe mwenyewe na majibu unayo mwenyewe. Matokeo yake mtoto wa darasa la 6 anajua balaa, ana mambo huyo hatari kumkwisha kazi. Yaani hata akiolewa vile kina mama mnamuelekeza hiyo, hiyo najua hiyo. Hapa mwenyewe unamfanyia kwamba hapo najua pia. Hakuna kazi tena. Kwa hiyo haya ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi ndio waliotufikisha hapa, dhiki juu ya dhiki, maisha ovyo. Na sisi hatutaki kuwaongopea ndugu zangu, wanakuja watu miaka yote wanatuongopea mpaka lini? Rasilimali za taifa letu zinatosha kutufanya sisi tuishi maisha yasiyokuwa haya. Leo kulikuwa na mtu mmoja, Gaddafi mmoja tu, alikuwa na mafuta tu, alikuwa analipia mpaka wananchi wake maji. Hataki wananchi ulipe maji, hataki ulipe umeme, zote free of charge from the government, hataki hata shilingi. Ukitaka kulipa upewe mafuta tu. Sasa jiulize, kipande cha dhahabu cha kilo 1, basi yale mafuta lazima yapatikane galoni zaidi ya milioni 1. Sisi tuna utajiri mkubwa kuliko wale, lakini tatizo letu ni kusimamia rasilimali za taifa letu. Na tukija hapo, ndugu zangu, nimewasifia kweli kweli polisi, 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 polisi wazuri sana mpaka mwisho tarehe 15. Nyie subirini tu tarehe 16. Lakini sisi tunawaambia lazima mbadilike, kwa sababu matokeo yakija, taratibu zenu haziwaambii hivyo. Utaratibu hauko hivyo, na ndio maana yakitokea kutokea, ulimwengu unaangalia matokeo yake, watu wanakaa pembeni, wanasiasa wanakaa pembeni, madudu wanawachia wenyewe, hamkushiriki, hamkushiriki, aliyefanya hivi fulani. Mtoto wa maskini mimi na wewe anakwenda kupata matatizo makubwa kwa sababu pia kuwatetea wanasiasa. Yakitokea wanajua sio jukumu lenu kupiga watu. Kama mtu anatuhumiwa, jukumu lako ni kumchukua mtuhumiwa, kumfanyia upelelezi. Na kwa wenzetu nchi zilizoendelea, kabla hujakamatwa wanakufanyia uchunguzi, wanakwambia tarehe fulani unatakiwa mahakamani na kesi ya kujibu. Sisi hapa mtu anachukuliwa analetwa korokoroni, anaambiwa wewe unaisaidia polisi. Sasa mimi niko ndani, hiyo polisi naisaidiaje?
Lakini mikopo hii inapitia kwenye benki ya DCB na ina mgawanyo kama ifuatao. Wakina mama wanapewa 4% katika 10% hizo. Vijana wanapewa 4% katika 10% hizo, na walemavu wanapewa 2% katika 10% hizo. Ukijumlisha, maana yake 10% iliyotengwa na halmashauri itakuwa imefika kwa walengwa. Utaratibu wake ukoje? Agizo linashuka kwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa akishirikiana na afisa maendeleo wa mtaa. Utaratibu, kina mama mwatakiwa mkutane watano watano, mnaenda kukutana na mwenyekiti wa serikali ya mitaa, na vijana watano watano wanaenda kukutana kwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa, alafu ndio wanapewa utaratibu na marejesho ya mkopo. Mtakaponipa ridhaa ya kuwa diwani wa kata ya Vingunguti, sitachagua matabaka kwamba huyu Chadema, huyu CCM, huyu ACT. Nitagawa kadri nilivyopewa maelekezo ifike kwa wahusika. Naombeni ridhaa kwa kuwa diwani wa kata ya Vingunguti ili niwatumikie.
Mmemwona Hamadi? Mmemwona diwani wa kata ya Vingunguti? Wangapi watamchagua tarehe 16? Mkono juu. Waheshimiwa, haki haki sawa kwa nani na wasiopenda haki?
Kwa majina naitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi. Kwa nafasi yangu nafanya kazi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, lakini Icon TV mimi ninaipa heshima ya kipekee sana na ninaitabiria makubwa kwa sababu wanafanya kazi yao kwa uweledi, wamefungua milango kwa wadau mbalimbali, na sisi watu wa vyama vya siasa wote tunajisikia kwamba Icon ni nyumbani kwetu, hawatubagui na wanazingatia misingi. Na ndio maana nilipopewa habari kwamba tarehe 22 Disemba watakuwa wanaadhimisha miaka miwili tangu walipoasisiwa, nikasema lazima nitakwenda, na nimewashawishi wenzangu katika chama, mimi na jopo langu wote tutakwenda katika miaka miwili ya Icon TV.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.